Ambacho kinaenziwa. Vijana wetu ni wazuri sana, vijana wetu ni wazuri sana, lakini kuna tabia ambazo mimi kama Meja Papa Eli ndani ya Chungu Moto, kipindi ambacho kinapendwa na wengi, ambacho kinajulikana kwa kueleza utamaduni. Naweza sema kuna tabia vijana mnafanya kule nyumbani ambazo si nzuri. Unapata kijana ametairiwa lakini bado anaingia jikoni mwa mama. Kijana ametairiwa na bado anaingia bedroom. Ile eneo mama yake au wazazi wake wanalala. Hizo ni tabia chwara. Hiyo ni tabia chwara kwa upande wa wavulana. Upande wa wavulana mfai kuwa na vitu kama hizo. Manake ukishaenda chandoni, sasa wewe umekuwa mtu mzima. Ustahili kupita pita kwa bedroom ya mama yako. Manake hizo ni tabia ambazo kiutamaduni hazistahili kabisa. Hazistahili. Kwa hivyo hakikisha unakoma hizo. Maana unaweza kuwa unapita huko na kwamba mama labda alikuwa katika harakati zake za kujiandaa kuvaa nguo, anataka kwenda safari, alafu na wewe unapita huko. Hiyo ni tabia mbaya. Pia tabia zingine ambazo ni chwara kwa upande wetu wa wavulana. Ikiwa wewe ni mvulana na umepitia kule jandoni, tunaambiwa katika maswala yetu ya utamaduni, tunaambiwa katika maswala yetu ya utamaduni, ustahili kushinda umepita jikoni kupakua pakua. Kupakua pakua chakula. Unapakua pakua chakula jikoni ovyo ovyo. Wewe hizo ni tabia chwara, inafaa uachane nazo. Inafaa uachane nazo, maana yake sio tabia nzuri. Alafu nikirudi kwa upande tu wasichana. Msichana ukishafikisha umri wa miaka 13 kuendelea mbele. Ukishafikisha miaka 13 kuendelea mbele, wewe sasa uko katika ile sehemu ambayo tunaita early adolescence. Haustahili kukaa kushinda umeketi pajani mwa baba yako. Hizo ni tabia chwara. Hizo ni tabia chwara. Ukishaanza hii, hizo, ukishafika miaka 13 kwenda mbele, wacha kukalia baba yako kwa mapaja. Ni jambo mbaya, ni tabia chwara kulingana na utamaduni wetu wa Kiafrika. Kulingana na utamaduni wetu wa Kiafrika, kulingana na Chungu Moto ndani mwa Fire TV, hizo ni tabia chwara. Alafu ikiwa ni msichana, mzazi wako wa kiume ameketi, tuseme mwembeni, anajibarizi kidogo na kiti chake pale kwa mwembe. Wewe kama msichana ambaye nimetaja umri wa miaka 13 kuendelea mbele, hufai kwenda pale mbele alafu unalala hapo chini. Kwa gunia. Babaka ameketi kwa kiti na wewe umelala pale kwa gunia na uko na miniskirt. Hizo ni tabia chwara. Hizo ni tabia ambazo hazitakani kuonekana mbele ya mzazi wako. Hizo ni tabia chwara. Na pia kuna tabia nyingine ambayo ni chwara kwa upande wetu wasichana. Wewe uko na umefanikiwa kupata mtu ambaye tunaita boyfriend. Alafu hauna haya kumletea mzazi boyfriend wako, ati huyu ndio boyfriend wangu, unamleta mpaka kwa boma. Hiyo ni kukosa heshima mbele ya wazazi wako. Manake huyo kijana anafaa tuwe na utaratibu wa kuleta huyo kijana kwa boma. Lazima wazazi waje wajitambulishe, ndiposa wewe sasa kijana na msichana muweze kujilete mbele ya wazazi. Kwa hivyo hizo ni tabia chwara, tuache kuaibisha wazazi. Manake unaleta huyu umekosana, umeenda uleta huyu umekosana, hata kama mzazi mpaka anachoka, anashindwa huyu msichana yangu huko nini. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na heshima kwa wazazi wetu, ni vizuri tuwe na heshima mabomani mwetu. Ndiposa nikasema leo mimi kama Meja Papa Eli ndani ya Chungu Moto, kipindi ambacho kinapendwa na wengi, maana kinaeneza utamaduni ndani ya Fire TV station ambayo inapendwa na wengi, nakataza mchezo ambao haustahili mabomani. Manake kuna baadhi ya vitu ambavyo si nzuri. Vitu ambavyo si nzuri. Haya, tukirudi kwa upande wa father in law. Father in law. Wewe ni msichana ambaye umeoleka kwa boma. Umeoleka kwa boma na father in law ako pale. Wewe bado unaruka kati. Unajua kati ile shikamba, unaruka ama publican number 21. Na umeoleka kijana yake. Hiyo ni tabia chwara. Maana yake inaonyesha haujakomaa.
Leo Meja Papa Eli anagonga kichwa ya tabia chwara mabomani. Haya, wewe ni msichana umeoleka mabomani mwa kina watu na umefika pale bado uko na ile ujana ujana ndani yako. Unacheza denzi mbele ya father in law, mbele ya mother in law. Hizo ni tabia chwara. Manake ukishaoleka wewe sasa ni kumaanisha wewe ni mtu mzima. Inafaa ufanye mambo ya utu uzima. Kwa hivyo kama unacheza denzi, kama unacheza cheza, kwa mfano redio inaanza tu, wanaweka ngoma inaanza tu kuimba kwa redio ama kwa television, na wewe unaanza kucheza mbele ya father in law, mbele ya mother in law. Hiyo sio heshima. Hiyo sio heshima. Hiyo in fact itafanya hata kama ng'ombe zilikuwa ziende kwenyu mapema, hazitaenda mapema. Manake hizo ni tabia ambazo ni tabia chwara, hazitakani. Ni tabia ambazo zinakurudisha heshima yako nyuma. Kwa hivyo jaribu kabisa, jaribu kabisa, ujaribu kublock hapa mahali, manake heshima zako pia zitarudi chini. Heshima zitarudi chini. Naona messages zinapita hapa, wanasema, leo papa umeamua kutunyorosha. Leo tumeamua leo tabia chwara na gonga. Tabia chwara na gonga ukichwa leo. Sitaki masuala ambayo italeta tuanze kukaa kwa vikao ya baraza ya wazee, oh, hii tunasuluhisha. Hapana, niko hapa kuelimisha mambo kuhusu utamaduni wetu wa Kiafrika, utamaduni wetu wa Kenya. Kuna tabia pia, wewe msichana ambaye umeoleka boma ya watu, unavaa miniskirt, na unakuja unaanza kujifagilia fagilisha mbele ya baba yako, baba father in law. Hiyo ni makosa, hiyo ni tabia chwara. Ukivaa miniskirt hakikisha uko na leso. Ukipita ama ukuja ulale karibu na father in law pale, hakikisha uko na leso, unafunika miguu, unafunika paja zako. Hiyo ndio heshima. Hiyo ndio heshima. Hapana kukua mtu ambaye ataleta aibu ndogo ndogo kwa boma. Alafu wewe msichana ambaye umeoleka kwa boma, ambaye umeoleka kijana ya mtu kwa boma, haustahili kujibisana na mother in law ovyo ovyo. Maanake bila wewe mother in law, wewe haungepata msichana wa kuoleka, wewe ungepata kijana wa kuoleka hiyo boma. Kwa hivyo ikiwa wewe ni msichana wa kujibishana, umetoka na tabia tu ile tokwenu, unajibishana jibishana na mother in law pale, ati wewe utanifanya nini? Wewe utanifanya nini? Mimi ni msichana kama mimi, ni bibi kama wewe, mimi ni mama kama wewe. Hapana, huyo ni mama yako. Huyo ni mama yako, that's your mother in law. You should respect your mother in law. Manake wewe ndiye anafanya uwe pale. Respect your mother in law. Wacha kujibishana na yeye. Hata kama amekosea, kuna njia ambazo unaweza tumia kuhakikisha kwamba umesuluhisha hilo jambo. Kuna wazee, kuna kanisa. Leta kanisa, leta mchungaji, Leta watu wa kwenu, mkae pamoja na watu wa kina kijana, mweze kusuluhisha maneno. Lakini sio kuanza kujibishana, sio kuanza kupigana. Mnapigana kwa boma mpaka unasikia majirani nao wanaanza kushindwa. Hii boma naye ni wasichana walioleka hapa lakini wako na tabia mbaya. Hiyo ni tabia chwara. Hiyo ni tabia chwara, kwa hivyo ustahili kukua hivyo. Na pia wewe msichana ambaye umeoleka kwa boma, leo naomba wasichana sana sana. Maana yake nimeona mafans wametumia message wakaniambia, "Menje Papa, ongelea hili jambo limetukera sana." Wewe ni msichana ambaye umeoleka kwa boma ya kina kijana. Na wewe ni msichana ambaye ni wa vitina. Unatoa hapa vitina, unaleta hapa vitina, unatoa hapo unaleta hapo, unachanganya vitina zote zinaunda shida kwa boma. Hakikisha uachane na hizo tabia chwara. Manake utafurahia umeoleka, lakini hizo vitina zinaweza zikafanya uache ndoa yako mapema. Kwa hivyo tafadhali wewe msichana, kaa vizuri kwa maboma. Na iwapo ulipata hilo boma likiwa na amani, Iwapo ulipata hilo boma likiwa na amani, hakikisha uendeleze hiyo amani kwa hiyo boma. Sio sasa kwanza kuambia kijana sasa ni mama yako ndio alinioa, mama yako ndio alikuoa. Sasa wewe ukiambia kijana bwana yako mwenye amekuoa, Wewe ni bibi, mama yako ndio amekuoa ama mimi ndio ulioa mama yako ama mimi wewe ndio ulioa mimi? Sasa hii nini unaongea? Kijana ako na ruhusa ya kupenda mama yake. Kijana ako na ruhusa ya kwenda kula chakula kwa mama yake. Wewe huna ruhusa ya kuanza kumpatia limit ya kula chakula kwa mama yake. Manake hizo ndio baadhi za vitu ambazo ndani ya Chungu Moto tunakataa. Nasema hizo tabia chwara. Unapata wewe umeona kijana amependa mama yake. Manake wewe huwezi jua penye huyu mama walitoana na huyu kijana. Ile safari wametembea naye ndio mpata akiwa sasa mume mwenye umeolekea. Haujui kazi ambayo huyu mama amefanya.
Huyu mama ameanguka kwa vibarua, huyu mama ameanguka kwa madeni, akulishie mzee. Na wewe ukifika pale kazi yako ni kugonganisha boma. Tafadhali achana na hiyo mchezo. Maana hizo ni tabia chwara ambazo nimesema siku ya leo. Siku ya leo naenda kuigonga kwa kichwa. Ikiwa tarehe 13 naenda kuigonga kwa kichwa. Naenda kuikataza kikadamunasi ndani ya chungu moto. Kwa hivyo tuhakikishe tuko na tabia mzuri na tutapata ng'ombe zikienda kwetu haraka. Kama una tabia nzuri pia ng'ombe zina delay bwana. Ng'ombe zina delay. Unapata sasa wanasema huyu msichana bado tunaangalia angalia. Tunaangalia angalia maneno yake tuone vile mambo yako. Kwa hivyo hakikisha uko na tabia nzuri. Haya, nimeongelea zaidi mambo ya vijana, ya wavulana, nikaongelea zaidi mambo ya wasichana. Wacha nirudi hapo kwa mama. Wewe ni mama ambaye unajiita mother in law. Mother in law tunaheshimu sana. Manake nyinyi ndio wazazi. Nyinyi ni wazazi, tunaheshimu. But kuna wakati mwingine pia mnakosea. Wewe ukiwa mother in law, hakikisha unalinda hii nyumba ya kijana yako vizuri. Sio kuanza kumwambia kijana yangu, huyu msichana umeoa mrefu, mimi sikutaka kuoa msichana mrefu, nataka kuoa msichana mfupi. Unafanya hasa kijana yako anachanganyikiwa akili. Akileta mfupi unasema ni mrefu. Akileta mrefu unataka mwembamba. Akileta mwembamba unataka mnono. Akileta mnono unataka mweusi. Akileta mweusi unataka brown. Sasa wewe unachanganya kijana yako. Hata kama ulimsomesha, wacha kijana yako awe na freedom ya kuselect mke wa kuoa. Sio wewe uanze kumpimia mahewa. Sio wewe uanze kumpimia limit. Uanze kumpatia restriction ya mke ambaye ataoa. Hiyo ni tabia chwara. Wewe mama, mother in law. Hizo ni tabia chwara. Alafu pia unapata ndio ulisomesha kijana yako. Kijana yako akapendana na msichana. Napata walipendana na msichana, labda kijana yako ulisomesha akapata degree na ameenda akapata msichana wa diploma ama certificate. Masomo, mi wanaambia watu kwa chungu moto, masomo sio ndoa. Ndoa ni akili yenu nyinyi watu wawili. Vile mlipendana hakukuwa na mtu hata, mlikuwa tu watu wawili. Kwa hivyo masomo, wakati mnafika kwa nyumba, mkiweka masomo pia mbele, utapata inaharibu pia boma. Kwa hivyo mother in law, hata kama kijana wako alisoma sana, hakikisha una balance hii maneno. Hapana sema tu, oh, sasa unajua kijana wangu alisoma, sasa na wewe unajua uko na certificate, ama wewe ni class 8 dropout, ama wewe ni form 2 dropout, ama ni form 4 leaver, sasa wewe ustahili kuoleka kijana. Hapana. Kile ambacho Mungu aliunganisha pamoja, wewe kama mother in law usitenganishe. Manake huyu kijana atashinda ameoa wasichana kwa boma kwa boma kwa boma, finally utapata uko na watoto wajukuu 20 pale, na kijana wako bado hajasimama kwa ndoa. Kwa hivyo ni vizuri wewe kama mother in law waachane na masuala ya kijana yako mwenyewe, ajiselektie, ajichagulie msichana ambaye angependa amuoe. Meja Papa Eli ako hapo kuhakikisha kwamba tabia chwara amezitoa mabomani. Manake hili swala linasumbua sana maboma. Linasumbua sana maboma. Nakuta boma zimeanza kuharibika vitu ambazo tungesuluhisha mapema. Vitu ambazo tungesuluhisha mapema. Kwa hivyo ni vizuri tuhakikishe hili jambo tumelainisha. Na pia mother in law pale unakuta ndio kijana wako anafanya kazi. Kijana wako anafanya kazi. Wakati kijana wako ameoa, jua sasa ako na familia ngapi? Mbili. Kuna familia yako we mama yake na baba yake ambao mnaishi kwa hiyo boma, na pia kuna familia ya wazazi wa kina msichana. Kwa hivyo hizo ni boma mbili, na hizo boma mbili lazima zikuwe pamoja, lazima ziende pamoja, lazima zifurahiane. Iwapo utaleta uadui kati ya hizi boma mbili, we mother in law utakuwa unafanya vizuri. Unapata kijana wako ndio anafanya kazi, lakini wakati kijana wako amepata mshahara, we sasa ni kununa, we sasa ni kuongea, we sasa ni kuropoka vitu ambazo hata si nzuri, Vitu za kulaani. Unaanza kulaani mtoto yako mapema hata kabla azae. Unalaani mtoto yako mapema hata kabla ndoa ishike. Kwa hivyo mama, akisha uko na tabia ambazo zitajenga kijana yako vizuri kwa boma. Zitapatana msingi ulio bora.
Kwa boma. Maanake ukianza oh, unamalizia tu pesa kwa huyu msichana mwenye ulioa, hata mimi unifikirii, angalia umeleteka sukari kota huko sijui nini, unapeleka tu vitu kina msichana. Kwani unataka zipeleke na msichana na mao huko? Huko pia huyu ni mama yake, huyu ni mother in law wake kule. Huyu ni father in law wake kule. Kwa hivyo ni vizuri pia wewe ubalance haya maneno. Ubalance haya maneno, wache kulalia side moja. Akikusaidia hata hiyo kuota ama hiyo nusu ama hiyo kilo, shukuru. Manake sasa huyu sasa ni ndume, sasa imeanza masuala ya boma lake. Imeanza masuala ya kukua sasa ndume. Inataka sasa ikuwe na boma. Inataka sasa ikuwe na watoto. Inataka sasa isomeshe. Kwa hivyo sasa ikiwa wewe utaanza mambo mingi, hapo sasa utakuwa unaharibu nini? Utakuwa unaharibu masuala ya ndoa ya kijana yako. Ni itakuwa ni jambo mbaya. Itakuwa ni jambo mbaya. Na pia wewe kama mother in law unakuta nikirudi nyuma kidogo pale kwa masomo. Unakuta wewe ndio kijana wako alisoma. Ameoa, lakini wewe umeenda kumtafutia msichana mwenye ungependa aoe. Unasema wewe kuja, nataka nikupatie kijana yangu. Hapana, hapana, tafutia kijana yako. Ako na macho ya kuona msichana. Ako na macho ya kutongoza msichana na wewe mwenyewe. Kwa hivyo tuwachane na hizi tabia chwara. Ndipo nasema leo ni siku ya tabia chwara. Tabia mbaya. Tabia mbaya mabomani. Leo niko hapa kuhakikisha kwamba nagonga hizo tabia mbaya mabomani. Na wewe msichana pia, nikirudi hapo nyuma kidogo. Wakati ambapo umeoleka kwa hiyo boma, kitu ya kwanza nimesema penda wazazi. Kitu ya pili nikasema heshimu hao wazazi. Cha tatu, mzee wako mheshimu. Yuko unafika mahali unaanza kujipotoa sasa, unaona sasa mzee wako sasa ni takataka. Hapana, penda yeye. Unafika mahali unapata uko na kazi, sasa unajifanya sasa wewe sasa mzee wako hawezi kuambia kitu. Penda mzee yako, manake ukipenda mzee yako na wewe mzee ndiye alikuoa, hiyo ni tabia chwara mabomani. Msichana pia mkishapata kazi na mmeoleka mboma za watu, mnakuwa na viburi. Nasema oh, hii ni ya nywele sijui, hii ni ya nywele sijui na mama yangu. Hapana, wakati unapata mshahara leta kwa meza, mfanye development kama jamii, mfanye development kama watu ambao mmeoana. Wacha kusema ati ni ya nywele sijui hii ni ya wazazi wangu. Hapana, hakuna pesa ya nywele na nini. Maanake mzee yako ana provide fare, ana provide chakula, ana provide ya nyumba, ana provide matumizi mbalimbali kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo ni vizuri wewe pia wakati ambapo umefanikiwa na kazi, hakikisha pia unarudisha mkono. Naona wazee wanafurahia. Wazee wanasema Meja Papa hapa yenyewe umeongea point. Wazee lazima pia tuangalie masuala, tujue vile tutahakikisha imelainika. Unapata msichana ndio ameoleka kwa boma. Ameoleka kwa boma. Wakati alioleka kwa na kazi. Lakini wakati ampata kazi, mzee sasa ndio kujipikia kwa jikoni. Wewe msichana ambao umeoleka kwa boma, wewe msichana ambao umeoleka, mzee yako mpatie heshima. Wacha kuacha mzee akienda kwa sufuria bwana. Mzee anaenda kuchomeka na jiko kwa hiyo jiko 2 hours. Ati anaenda kupika. Na wewe uko kwa pale umelala pale na remote. Yuko kwa WhatsApp, yuko kwa Facebook. Hizo ni tabia chwara. Hakikisha kwamba unafanya masuala ambayo itafanya msingi wenu wa ndoa uwe timamu, msingi wenu wa ndoa usimame. Kwa hivyo ni vizuri wewe kama mzee, wewe kama bibi, heshimu mzee wako ambaye amekuoa. Anakaa kwa WhatsApp na mzee kwa sufuria. Mzee anapika chakula na wewe uko pale. Hata wewe uko na mikono naenda pika, hata mimi nimechoka. Hapana. Hiyo ni tabia chwara. Mzee anafua nguo na wewe uko. Mzee anaenda kuchota maji na wewe uko pale. Wewe bibi wewe, wacha hiyo mchezo. Hiyo ni tabia mbaya. Hizo ndio nasema tabia chwara. Ndani ya Chungu Moto leo tunaamua. Leo ni mama yako kunyorosha tabia chwara. Tabia mbaya ambazo zinafanya maboma zetu zinasambaratika. Na pia wewe kama bibi ambaye umeolekwa boma, ulikuwa na tufoma pale nyuma. To ex. Wakati ambapo umeoleka, to ex weka ex. Tuambie sasa mimi nimeoleka. Mambo ya friendship yenye tulikuwa nayo imeisha. Wacha kuendeleza hiyo friendship. Hiyo friendship inaletanga shida kwa boma. Unapata mzee sasa amekufukuza na mlikuwa mmeanza vizuri. Hizo ndio tabia nasema tabia chwara. Tabia chwara. Wachana hizo maneno. Ukishaoleka umeoleka, wachana mambo na mtufoma. Sijui oh, sijui sweetie alikuwa hapa, sijui ni. Hapana, hizo tabia ni tabia chwara. Zinaleta shida kwa maboma. Ninge kwa wazee ambao wanaita father in law. Father in law ni watu wazuri sana. Tunapenda sana maana nyinyi ndio wenye boma. Nyinyi ndio wenye boma, lakini pia lazima tuwalainishe kwa chungu moto.
Wewe ni mzee, uko na mandevu zako vizuri, wewe ni mzee, uko na heshima zako vizuri kwa boma, lakini uko na tabia chwara ambazo tumegundua hapa kwenye Chungu Moto. Wewe uko na mali, uko na shamba. Eh? Wewe father in law, uko na shamba, uko na mali. Lakini hautaki kugawia vijana yako hiyo mali. Eh? Uko na shamba, utagawia vijana yako shamba. Unataka nini? Unataka kuuza shamba watoto wateseke? Unataka ukufe kama ujekatia watoto wako shamba? Hizo ni tabia chwara. Akisha ukiwa hai, wakati unaona kijana wako ameoa, hiyo ni dalili ya kuambia nataka mali yangu sasa, mzazi, niondoke, nianze maisha. Wacha kukaa pale. Ndiposa unaona sasa kuna mashida zimeingia. Nasikia kuna sijui watoto walichoka na baba wakafanya sijui nini, walichoka na mama wakafanya hapo. Hizo ni tabia ambazo tunaweza suluhisha ndani ya Chungu Moto. Mzee, ukiona mtoto amefika umri wa kubalee, umri wa kuoa, mwambie kijana yangu, Wewe kijana yangu ese Kamau ama Wanyama ama Omolo, kijana yangu sasa ama nani Madama, mwambie Madama, sasa Madama, kuanzia leo mimi nimeona wewe sasa ni mtu mzima. Nataka nigawie shamba, ujenge kanyumba pale, uanze maisha ya hiyo ndio sasa tabia ambazo nataka tuonye kwa father in law. Mko na tabia mbaya. Hizo ni tabia ambazo ndani ya Chungu Moto tunakataza. Mnakaa na shamba, wewe mzee umezeeka mpaka hata kipara imekula kuanzia kwa uso mpaka kwa kisogo huko, na bado umekatalia shamba. Unataka nani apatie watoto wako shamba? Ndiposa mnafanya watoto wetu vijana wanaanza uizi mapema. Mnafanya watoto wetu vijana wanakuwa na depression, wanakuwa na stress. Kitu ambacho tungesuluhisha. Wewe mzee, jaribu kuhakikisha umepatia mali watoto wako ungali hai. Wacha watoto wakiwa kwa shida. Wewe father in law, hiyo ni tabia chwara. Maanake mother in law si rahisi agawe shamba. Watu wenye shamba ni wazee. Gawa mali mapema. Ukiwa na magari sema wewe Njoroge hii ni yako. Wewe Kainga hii ni yako. Ukiwa na ng'ombe the same. Wacha kana hizo vitu. Wewe so you are in 80s, you are in 90s, you are in 70s. Maisha gani unangoja hapo mbele? Labda mpaka tu miaka 5 uchape dunia teke. Lakini bado umekatalia mali, umekatalia mali. Unataka watoto wafanye nini? Gawia watoto mali. Manako uliwazaa kuleta duniani na wako apply. Give them their wealth mapema. Give them their land mapema. Hata waanze kujipanga. Manako wataanza kuzaa pale. Tabia chwara nyinyi wazee. Haya, tabia zingine kwa wazee. Unakuta ndio kijana ameoa. Karembo kazuri kake. Mtoto wako ameoa karembo kazuri, lakini pia unaanza kafinyia macho. Unakafinyia macho na wewe ni father in law. Unafinyia mtoto bibi ya mtoto yako macho na wewe ni father in law. Hizo ni tabia chwara. Tabia chwara ndani ya Chungu Moto. Unakuta sasa kijana anaanza kuleta shida. Mnaanza kupigana na kijana yako juu ya bibi yake. Hizo ni tabia chwara. Tunaona tabia ambazo zitaleta aibu ndogo ndogo ndani ya boma. Wewe ni mzee ambao umeheshimika kanisani. Mzee ambao umeheshimika kule sokoni. Umeheshimika kule shuleni, umeheshimika kule kwa kijiji. Lakini vile vitu ambavyo inafanya ni vibaya. Hizo ni tabia chwara ambazo tunakataza kwenye Chungu Moto siku hii ya leo. Alafu kuna pia tabia ambazo nyinyi wazee ambao tunaita father in law. Ndio wewe ni mtu wa kubugia bugia kidogo. Wewe ni mtu ambao unafinya finya kama mfinyo kidogo. Hatukatai manake hiyo ni mali yako. Lakini kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Unabugia kinywaji, unabugia kileo chako kama ni mratina ama busaa ama nini. Unaenda unakojoa kwa nguo mbele ya wajukuu wako. Mbele ya watoto wako. Hizo ni tabia chwara ambazo tunakataza ndani ya Chungu Moto. Wewe sasa umelewa mpaka umejikojolea, umejiangusha kwa mtaro. Wajukuu wanapita wakikuona. Which lesson are you giving to your grandson? Hiyo ni funzo gani nawapatia? Akisha mambo ambayo unafanya ni mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo watoto ambao ni wadogo wataiga mfano mzuri kutoka kwako. Sasa we umejaribu kwa nguo. Unataka watoto wako wa feel aje? Watoto wako wanaitwa tu na simu. Baba yenu amelemewa, ameanguka kwa mtaro, sijui amefanya nini. Hizo ni tabia chwara ambazo tunakataza ndani ya Chungu Moto. Hiyo ndio inafanya wasichana ambao mwaliko maboma wataanza kudharau kijana yako. Sema baba yako, hata baba yako alilala kwa mtaro.
Babako anajisusulia kwa nguo sijui nini. Hizo ni tabia ambazo sema tabia chwara. Wewe kama father in law, hakikisha uko na tabia nzuri, uko na tabia nzuri ndani ya boma lako. Najua ndani ya Chungu Moto tunaelimishana masuala ya utamaduni. Haya yote hautapata mahali pengine, hakuna mwenye atakwambia. Niko hapa kuhakikisha kwamba nimekuelimisha hiyo laini, nimekuelimisha katika mrengo huo, ujue hii ni mambo ambayo hayastahili. Manake ukiendelea kuyafanya utakuwa unaharibu. Utaharibu boma, utaharibu mji. Utapata, unajua kuna baadhi ya sehemu hapa nchini Kenya, ukiwa na tabia chwara wanaanza kuimba. Kama kuna wakati nitembea kule sehemu za Bungoma. Ukiwa na tabia chwara wataanza kuimba kwa wale watu wanaitwa basinde. Basinde wataanza kuimba usiku. Sasa kusema vile wewe ni mchawi, vile wewe unasusuka manguo mbele ya watoto wako. Na hizo ni kitu ambacho si kizuri, kitu ambacho wewe mzee ungerekebisha mapema. Wewe ni mzee, umepata pesa, lakini unapata hutaki kusomesha watoto wako. Hutaki kujengea watoto wako nyumba. Hizo ni tabia chwara wewe kama mzee. Akisha watoto wako na simba. Unajua simba kale kadhingira. Kanyumba ka kwanza unajua mzazi wewe ndio unajenga. Alafu ndio mtoto atoke pale aende kama amejenga. Lakini wewe hutaki kujengea mtoto. Unataka mtoto sasa aanze tu kukufuata fuata kufuata fuata. Hizo ni tabia chwara ambazo nasema hapa. Hizo ni tabia chwara ambazo naongelelea hapa ndani ya Chungu Moto. Hiyo Chungu Moto kipindi ambacho kinapendwa na wengi sana, maana kinaeleza masuala kuhusu utamaduni wetu wa Kiafrika. Na wale ambao wanaendelea kujiunga nasi kwenye kipindi cha Chungu Moto ndani ya Fire TV, station inayopendwa na wengi. Jina langu ni Meja Papa Eli, yule ambaye analetanga utamaduni wetu wa Kiafrika kila siku ya Jumamosi mida ya saa 11 kuendelea mbele. Nakuanga naye, nakuanga hapa ndani ya studio zetu za Fire TV kuhakikisha kwamba umepata maswala kuhusu utamaduni wetu wa Kiafrika. Tabia chwara ndiyo somo letu, ndiyo funzo letu la leo. Wazee wanasema, Meja Papa leo unatugonga. Unatugonga tu kwa kichwa bwana. Lazima tu niwagonge manake bado tuko Januari, lazima nilainishe hizi laini zote ndiposa tukianza mwaka sasa kila mtu anachunga laini yake. Hapana kanyaga laini ya mwingine, hapana kanyaga waya mwingine, manake waya kanyaga mwingine itakulipua. Hakikisha laini zako ziko salama, laini zako ziko straight. Kuna tabia zingine chwara ambazo unapata mzee ambaye ni father in law. Unaingia kwa kilabu alafu unakunywa pombe na msichana ya kijana yako. Msichana kijana yako unakunywa na yeye pombe. Hizo ni tabia chwara. Hizo ni tabia chwara ambazo sisi ndani ya Chungu Moto, ndani ya mjengo wa Fire TV tunasema wachane nazo, wachane nazo. Naona my producer ananiambia Meja Papa, najua producer wangu alikuwa anasema hey, Papa, unajua kule kwetu Karatina pia hizo tabia zinakuanga, lakini umefanya vizuri kuzitaja. Wamesikia. Kwa hivyo nakutakia kila laheri, kila laheri kwenye mwaka huu, kila laheri kwenye siku ambazo ziko hapa mbeleni. Tuendelee vizuri na kipindi cha Chungu Moto. Najua utajifunza mengi kupitia kwenye kipindi, maana tutakuwa na wageni mbalimbali, tutakuwa na wageni tofauti tofauti kwa sehemu mbalimbali ambao tutakuwa tunakuja kwenye Chungu Moto kuhakikisha kwamba umepata mafunzo na maelimisho zaidi jinsi ambavyo inafaa ukae kwa ndoa. Na jinsi ambapo wahenga na waenguzi waliposema, palipo na wazee hapaharibiki jambo, palipo na wazee hapaharibiki jambo. Hey. Si mwingine bali ni Meja Papa Eli ndani ya Chungu Moto, ndani ya station yetu tunayopenda ya Fire TV. Jumamosi pia ni siku Mola akudi.